Kwa hiyo tutawezesha vijana 64 siku ya Jumanne. Kwa hiyo tutamalizana, tutakapoanza semina tutakuwa tunafanya semina. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Nyie nendeni mkamshukuru Mungu, msinishukuru Mungu. Nendeni mkamuombe Mungu sana. Kwa sababu kwanza mpango kazi ulikuwa divergent. Tulivyoanza kusaidia watu wa mtaani, watu 10 mwanzoni wa hapa, nikasoma na mimi msomaji wa majukwaa yenu. Nikasoma majukwaa yenu pale mnalalamika, nijisikia vibaya sana. Nikasema hao wameongea leo. Ni kweli watu na mono ni vizuri majukwaa yale msio mnawanyima watu kuongea. Maana hamtaki watu waacheni watu waseme, kwa sababu hawa wasingelalamika leo mimi nisingejua kwamba hawajawezeshwa. Kwa msitumie yale majukwaa kuwasifia watu, hayatawasaidia. Ibueni changamoto. Mimi nasoma majukwaa zaidi ya 40 kwa siku, na mengi napata humo changamoto. Ni msomaji, nasoma mpaka saa 7 usiku. Nasoma yale kuangalia vijana wanaozungumza nini, kwa sababu positive zote zinatujenga sisi viongozi. Kwa hiyo yale majukwaa mmeanzisha ni mazuri sana. Watu wajenge hoja, waongee, kama wana bidhaa waziseme. Msiwafunge watu. Habari za sio niseme, habari za atukuzwe mtu hazipo duniani sasa. Watu wanatakiwa waongee fact. Amesaidiwa aseme amesaidiwa, hajasaidiwa aseme, na asiogope mtu. Mnapenda kuogopa vyeo sana, na ndio uchawi ambao Sunani amewaroga. Kama ni kiongozi mlimchagua hajafanya jambo, asemwe hadharani, kwa sababu asiposema hatajifunza, na atakuwa ni kiongozi wa ajabu kama akichukia watu wanaomsema, kwa sababu mnamsema kwa mazuri. Kwa hiyo ni vizuri na nyinyi mjenge utamaduni wa CCM imara, CCM wenye jeuri, CCM wenye kujielewa. Kwa hiyo mimi nimewapa tu challenge. Naamini habari hii ya kuwawezesha vijana 64 itawatikisa mioyo ya watu. Na nyinyi endeleeni kusema hii ni habari ya Mungu, sio habari ya Ndele.
Napenda kushukuru kwa wito wako kaka Ndele, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi. Alafu pia licha ukiachana na mitaji ambayo unakwenda kutuwezesha, elimu uliotupa ni kubwa sana katika maisha. Imenigusa sana elimu ulioniambia kwenye maisha hakuna degree. Mimi ni mmoja wa anga wa ajira, nasemaga tu kila siku nasubiria. Nashindwaga kuamua kila siku. Ila leo kuniambia kwenye maisha hakuna degree, umenifungua kitu kikubwa sana. Nashukuru sana. Na pia kwa mafunzo uliowapa ya sabuni, yamkini sikuwepo na wengi hawakuwepo. Naweza nitoe kama ombi, tunaomba ambao hatukuhudhuria tuhudhurie tena kama inaweza ikatokea, ni ombi. Ila nashukuru sana kwa huu wito. Nashukuru kwa niaba ya wengine.
Naitwa Claudi Ngao, najishughulisha na ujasiriamali mdogo mdogo wa kuuza matunda. Leo hii mdau wa maendeleo kaka yetu Ndele Mwaselela, mimi sitokuwa na swali, ila nitakuwa na shukrani pamoja na ushuhuda. La kwanza kabisa ni shukrani, kwa sababu kuna wengi hawakuamini kwamba kila unachokipata leo sicho kilichopatikana, lakini kwa mafundisho, kwa maelekezo, kwa maneno yako, nina imani kubwa kwamba kuna watu wanatoka hapa wakienda huko mitaani na kwenda kujua kwamba kumbe ukijiongeza unaongezea. Nikushukuru sana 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 kwa moyo thabiti, mimi kama Ngao. Lakini pia niseme mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Masewe, kata Ilemi. Katika yale yote ambayo unayafanya mimi huwa nayashuhudia, na leo hii nakuwa na ushuhuda mmoja. Kuna kina mama umewasaidia wanaotoka katika mtaa wangu ambao mimi ni kiongozi kule, wamefika na wakaniambia Walivyoniambia sio mimi tu, wamewaambia na wengine. Kwa maana ya kwamba tukiwa kama vijana tunahitaji kujitoa kwa namna moja ama nyingine, na hiyo nia umeionyesha mda wetu wa maendeleo na mkurugenzi wa Paradise. Tukushukuru sana sana sana.
Kwanza kabisa anamfanya mtu asiogope. Pili, awe mtu wa kusubutu, kwa sababu mjasiriamali hana darasa. Mjasiriamali mtu yoyote ni yule mwenye usubutu. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa wale niliosubutu kutokana na darasa lako la kwanza kabisa. Hivyo nasema. Pili, naendelea kujifunza kwako kila iitwapo leo kwa yale unayofanya mazuri. Tatu, tulikuwa tunaomba haya unayotuambia tukaishi nayo kwetu sisi ambao sasa tunaenda kusaidika. Kwa nini nasema hivi? Naweza nikapewa 100,000. Ikiwa sina hekima ya pesa, nitachezea bure na kakangu atakuwa amefanya kazi bure. Pesa siku zote lazima uwe na adabu nayo. Biashara haihitaji urafiki. Biashara haitaki labda ndugu ama ukawa na ukachukua pesa ya biashara ukasema nitairejesha kesho. Hiyo itakuwa ni makosa sana. Kwa hivyo basi, haya ni maoni, si swali. Nilikuwa naomba vijana wenzangu, pesa atakayotoa Kaka Ndele, hakikisheni kweli tunaenda kufanya vile anavyokihitaji.